Kila kuchao visa vya ukiukaji wa haki za watoto vinazidi kuripotiwa na kushuhudiwa katika makao ya watoto. Mfano mwema ukiwa kisa hiki cha Kasisi Renato Kizito Sesana anayedaiwa kuwalawiti watoto kwa zaidi ya miaka 20. Na hivyo kuibua swala, je, ni utaratibu upi unaofuatwa wakati wa kusajili vituo hivi? Na je, serikali inachunguza makao haya?
Tuko na committee ile inakuwaga on the ground inaitwa Area Advisory Committee kwa kila district. Hiyo ndio inachunguza hizo manyumba za watoto na inatembea mara kwa mara kuangalia hizo manyumba hata ikiwa haijakuwa registered.
Ni makao yanayofunguliwa kwa lengo la kuwasaidia na kuimarisha maisha ya watoto wasiojiweza. Lakini sasa ni kana kwamba ni daraja la walio na uwezo kujinufaisha wenyewe pasina kujali maisha ya watoto.
Watu wanatumia watoto ndio waweze kupata pesa. So mkikuta watoto wa 300, unasikia huyu mtu anafanya kazi mzuri sana.
Na tukipata maneno kama watoto hawaangaliwi vile tunataka, tunawatembelea, tunachunguza na tukiona ni kweli tunazifunga. Kama mwaka iliisha tumefunga manyumba 15.
Kulingana na waziri wa jinsia na watoto Esther Murugi, ni jukumu la kila mmoja kutunza maisha ya watoto wasiojiweza. Tayari wizara hii imeanzisha uchunguzi kuhusiana na kesi ya Kasisi Kizito.
Watu wetu tayari wako huko wakishuguza, wafanye interview kwa walimu, kwa watoto, kwa wafanyi kazi, ndio usiende kufuga nyumba ikiwa haina shida, sababu najua hata siasa pahali ingine inaingiaga.
Hata hivyo, mwito umetolewa kwa serikali kuweka sera mwafaka za kulinda haki za watoto, kuchunguza na kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa wakati wa kufungua makao ya watoto na kufanya uchunguzi wa mara kwa mara katika makao hayo. Zubeida Kananu, KTN Leo.